Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Na Mheshimiwa Maftaha, tunaendelea na Mheshimiwa Bernadette Mushashu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuwasilisha vizuri, lakini vile vile nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote kwa kazi kubwa nzuri inayoonekana ndani ya sekta ya afya. Wote ni mashuhuda, tumeona bajeti ya afya ilivyopanda juu, wote tumeona hospitali nyingi kwa wakati mmoja zikijengwa za ngazi ya wilaya, lakini wote tumeona vituo vya afya zaidi ya 300 vinajengwa kwa wakati mmoja ndani ya Tanzania. Wote tumeona tunavyonufaika na upatikanaji wa dawa ambao sasa hivi uko zaidi ya asilimia 94, lakini wote tumeona huduma za matibabu ya kibingwa zinavyopatikana pale Muhimbili, Moi, Jakaya Kikwete, Benjamin Mkapa, Ocean Road. Tunasema hongera, hongera sana wizara, mnafanya vizuri sana, sekta ya afya inafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunampongeza jemadari wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ya kuboresha afya Tanzania. Hata ukiangalia mkoani Kagera tulikuwa na hospitali 14. Hospitali 14, kati ya hizo 12 zilikuwa za mashirika ya dini, moja ya binafsi, tulikuwa na hospitali mbili tu za serikali. Lakini katika muda wa mwaka mfupi kwenye bajeti iliyopita mmetupatia bilioni 4.5, tunajenga hospitali za wilaya tatu, na kwenye bajeti hii naona mnatuongezea mbili. Tunasema asante sana. Lakini vile vile tulikuwa na vituo vya afya 34, na kati ya hivyo ni vituo vitano tu vilivyokuwa na theater ambayo zingeweza kuwasaidia kina mama wanaopata uzazi kinzani. Mmeshatupatia bilioni 5.9, tumekarabati vituo vya afya 14, vitaongeza utoaji wa huduma nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za matibabu ni kubwa mno. Hakuna mtu anayeweza kuzimudu kirahisi. Ndio maana tunasema bima ya afya ndio mkombozi. Hata ukienda kwenye nchi za wenzetu walioendelea, kitu cha kwanza wanahakikisha kwamba binadamu yeyote anakuwa na bima ya afya. Ukija kwa Tanzania, kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi watu walio kwenye mfumo wa afya wa bima ya afya ni asilimia 33 tu. Kwa hiyo ina maana kwamba asilimia zaidi ya 60 hawako kwenye mfumo wote wa bima ya afya. Ni asilimia 1 wanatumia bima za afya za binafsi, asilimia 7 wanatumia bima ya afya ya taifa, na asilimia 25 ndio wako kwenye bima ya afya ya jamii, hii CHF. Lakini CHF ingeweza kuwa mkombozi. Kwa mfano kwetu kule mkoani Kagera, kwa mtu kulipa 30,000 tu anatibiwa yeye, mke na watoto wanne. Kwa hiyo watu sita wanatibiwa kwa 30,000 kwa mwaka mzima na katika kituo chochote kile katika mkoa. Kwa hiyo hii naona kwamba ndio ingekuwa mkombozi. Ninachoiomba wizara ingeweka mkakati wa makusudi wa kuhakikisha kwamba sasa mnaenda kuhamasisha kwenye vijiji vyote kuhakikisha kwamba Watanzania sasa wanaingia kwenye hii CHF iliyoboreshwa ili waweze kupata huduma ya afya. Na kama tunaweza kuipandisha sasa watu walio kwenye CHF wakatoka kwenye asilimia 25 ya sasa tukaenda mpaka kwenye asilimia 60, hata mnapokuja kuzungumzia bima ya afya kwa kila mtu itakuwa ni rahisi, watakuwa wameshazoea, wameshajua utamu wa bima ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera inaitwa Bukoba Referral Government Hospital, lakini hospitali hii ina changamoto kubwa sana. Wote mnajua mkoa wa Kagera huko pembezoni jamani, unakwenda we unavuka ziwa Victoria upande ule karibu na Uganda, Rwanda na Burundi, ndio mkoa wa Bukoba ulipo. Kwa hiyo hospitali tunayoitegemea ni hiyo hospitali ya rufaa ya Bukoba, lakini bado ina changamoto kibao. Mheshimiwa Ummy, kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Kati ya watumishi 6265 wanaohitajika wako watumishi 2370, kitu ambayo ni asilimia 37.9 tu. Tulikuwa tunaomba tupatiwe watumishi, madaktari, wauguzi na madaktari bingwa. Lakini vile vile kule mkoani Kagera tuko kwenye gridi ya taifa kwa maana ya umeme. Kwa hiyo tunatumia umeme wa Uganda na umeme unakatika katika.
Pale hospitali kuna generator ni ndogo sana, haiwezi kusupply umeme kwenye majengo yote. Tunaomba generator kubwa ya kutosha kuweza kusupply umeme kwenye majengo yote ya hospitali ya rufaa ya Bukoba. Mheshimiwa Ummy, mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilizungumza kwa uchungu nikiomba ambulance kwamba hospitali ile ya rufaa inayotegemewa na watu watakaoshindikana Kyerwa, Karagwe, Ngara, Biharamulo, Muleba, Misenyi na Bukoba yenyewe haina ambulance. Mheshimiwa, mtu akipata rufaa anaenda kwenye hospitali ya kanda iko Mwanza, ni mwendo wa masaa 8 mpaka 10 kwa basi. Sasa unakuta kwamba wakishakosa ambulance wanamuweka mgonjwa kwenye nini? Kwenye basi pamoja na nesa anamsindikiza kwa masaa hayo mpaka Bugando. Ni hatari, anaweza akapoteza hata maisha. Niliomba mwaka jana, uliniahidi lakini sijapata. Hata na waziri mkuu nilimwendea na mwenyewe akaahidi, bado hatujapata. Tunaomba tupatiwe ambulance ili tuweze kuwasafirisha watu wanaokuwa wamezidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nishukuru serikali kwa sababu kwenye hospitali ile mmeweza sasa, mnatupanulia kwenye wodi ya wazazi, mnaongeza theater ili akina mama wanaopata uzazi pingamizi waweze kufanyiwa upasuaji. Hapo awali ilikuwa mama kama anapaswa kwenda kufanya operation anapelekwa kwenye general theater, akikuta kuna mtu mwingine anafanyiwa operation wa magonjwa mengine inabidi asubiri. Akina mama mnaojifungua, una uzazi, mtoto anataka kutoka, unasubirije? Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutujengea hiyo theater, lakini basi tuletee na fedha tununue vifaa kusudi theater hiyo iweze kuwa operation. Katika kuendelea kuboresha hiyo hospitali yetu ya rufaa ya Bukoba, tunaomba wodi ya watoto ipanuliwe, ijengewe ka ICU kwa watoto. Lakini vile vile sasa hivi kuna tatizo kubwa, watu wanazaa watoto njiti, tuwekee na vyumba vya kulea njiti. Hospitali ya Bukoba inawachanganya watu wagonjwa wenye matatizo ya akili pamoja na wagonjwa wa kawaida. Sasa yule ambayo tunawaita vichaa, yule zikichaji anaweza akawaumiza na wenzake. Tunaomba tujengewe hospitali ya watu ambao wana matatizo ya kiakili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinga ni bora kuliko tiba. Tunayo kada ya wahudumu wa afya ambao wanaitwa community health workers karibu 13,000 katika Tanzania ambao walishapata mafunzo, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi hawajaajiriwa. Hawa wakiweza kuajiriwa, kwa sababu wanakaa karibu na wananchi, wanaweza kwenda kule kwa sababu wanayaelewa matatizo yaliyo kwenye jamii. Watahamasisha ujenzi wa vyoo bora, ujenzi wa choo, kunywa maji safi na salama, lakini umuhimu wa kutumia vyandarua. Watawafuatilia wajawazito kuhakikisha wewe mama ni mjamzito, mbona hujaenda kliniki? Watawafuatilia akina mama kuwakumbusha kwenda kujifungulia kwenye vituo vinavyotoa huduma mapema, lakini vile vile watazungumza, wataangalia lishe na namna tunavyokula hiyo. Kwa kufanya hivyo, kwa kuweza kuajiri hawa, tutapunguza magonjwa yanayotokana na uchafu, kwa mfano kuhara damu, kipindupindu, lakini watu watatumia vyandarua, kwa hiyo tutapunguza malaria na vile vile tutapunguza vifo vya mama na mtoto ambavyo vinatokana kwa sababu wengine hawaendi kwenye vituo vya afya. Rwanda wenzetu wamefanikiwa kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa sababu wanatumia community health workers ambao tayari kila wakati wanao wakina mama kule kwenye vijiji, wanawahamasisha na kuwafundisha. Mwisho kabisa, kwa kutumia hawa watu tutakuwa tumepunguza gharama kubwa ambayo, kwa sababu tutazuia magonjwa mengi, tutakuwa tumepunguza gharama ambayo sasa ingetumika kutibu hayo magonjwa, na wote tunatambua kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Mwisho kabisa, naunga mkono hoja.